Mashabiki wote wa hapa Kempo Nyarugusu wasiniongelee mabaya. Je, mimi ni mwanadamu, nilisemwa mengi toka tumboni la mama. Yaani mwanadamu wakinisema naona kama ni adui yangu. Mbona wengi walisema mengi kwangu, wanataka niona mbaya kwa nini? Mbona Dogo Zuu walimwita malaya, kwa leo wamemvuta mama machozi. Mimi nataka nimvute mama yangu machozi. Sitaki mama aumie juu unajua mama amezaa Mlala Oji alikuwa bado hajazaa.
Au sio?
Mbona Dogo Zuu alitolewa zawadi paka na Nyagomeni, Nyagomeni alimuoa. Mimi kama nani nisimvute mama machozi paka nishike shela ya Dogo Zuu? Nataka Mungu anibariki, Mungu anilinde. Hapa ni Kempo, wasiogope. Wanafiki wote, mimi sitaki unafiki.
Hautaki unafiki.
Sitaki kabisa bro.
Potelea mbole kabisa.
Yani potelea mbali mnafiki mbele ya sura yangu mimi simtaki.
Hutaki, unampaka matope usoni.
Yani mpaka matope.
Oya, mambo vipi mdau wa Bimamba TV? Kutana na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Vando mtafutaji. Ukipenda muite malaya msumbufu, yani siku nyingine tena. God bless, tumekutana tena kwa wakati mwingine na Bimamba TV kama kawaida. Kabla tujaendelea chochote, hakikisha na subscribe channel yetu, like na comment na kushare, ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa, utakuwa umeweza kutisha sana. Eh bwana, siku ya leo hapa tuko na Mlala OG, ukipenda muite Mrs. Poppy almaarufu kama tunavyomfahamu hapa Kempo Nyarugusu kwetu. Ya mtu mkubwa sana siku hizi mtandaoni ametamba sana, ni yeye sasa msanii hapo mshamba anakuwa elewi. Hey, ukisikia vipi bro, ujue hapo ni kazi yake. Eh bwana, leo tunakwenda kupiga na story moja mbili tatu kuweza kumfahamu kiuhalisia yeye kama yeye Mrs. Poppy aiza Mlala OG, ukipenda kumuita kwa jina hilo. Ya sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Uko fresh kabisa. Naona umependeza.
Asante.
Au sio?
Asante.
Naona unagharamikiwa.
Kawaida yangu siogope.
Au sio? Eh bwana, kama sisi tuko hapa Bimamba kama Bimamba, tungependa kufahamu wewe kama wewe Mr. Mlala OG aiza Mrs. Poppy, kwa kuwa tunataka kufahamu mahusiano yako wewe na Poppy ilianza lini, aiza ni umeamua tu kujiita kwa jina hilo?
Mimi niliamua mwenyewe, Poppy mwenyewe mimi simjui.
Au mjui?
Simjui na simfahamu kifupi.
Mfahamu kabisa, ila uliamua tuanze kujiita Mrs. Poppy Mlala OG.
Mimi ni Mlala OG kokote pale ukiniona mimi ni Mlala OG, usiogope. Na jina naitwa Berta. Jina maarufu ni Cheka, yani usiogope mtaani. Mtaani kote ukiniona.
Yaani wasiogope wakuite tu.
Waniite tu bro.
Au si?
Au sio?
Ah, unyama sana na masuala ya bro bro ndo mambo yako kabisa. So hilo jina la aiza kauli ya bro ilitokana na nini labda?
Hanijinjia mwenyewe. Nitaka niunde tu vyangu. Jua nilifeli sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi langu sina hilo chaguo.
Au sio?
Nilifeli sekondari nika kwenda chuo, nikaona nishafeli sekondari nifanyie mama nini? Kasema acha tu nijiunge tu zazi yangu, nikajiunga mwenyewe.
Masuala ya mitandao.
Yaani mitandao mimi mwenyewe ndo nimejiunga kabisa.
Okay, I say hapo ni good sana, hiyo ni nzuri sana. Na kilichokupelekea mpaka ukajiunga na masuala ya mitandaoni baada ya kufeli ni nini haswa? Yaani ni kipi ambacho unatamani kukifanya zaidi sana kwa kuona umeshafeli sekondari na umejikita kwenye masuala ya mtandaoni?
Mimi nataka nimjengee mama nyumba, nataka nimnunulie mama gari.
Mnunulie nyumba na gari.
Na gari. Je, nataka na mimi nikiolewa nikuwe na maisha zangu, nikuwe na biashara vyangu. Yaani nisimtenge mama.
Eh, sio. Yaani yote utafanya kwa ajili ya mama.
Tafanya kwa ajili ya mama, jua mama amenilea kwa shida.
Kwa shida kabisa.
Mimi nilikuwa bila baba mpaka hivi nikafikia bila baba bila mama. Nikataka nimsaidie mama.
Unaona umsaidie, unaona si vyema hawe peke yake, ni bora umsaidie.
Bora nimsaidie, nimvute mama machozi. Jua mimi niko mala bila mama. Na unajua maisha ya hapa Kempo bro. Ah, Maisha sio poa.
Maisha sio poa.
Acha nijipige pige nimtafutie mama Chochote kile, kila kamchungu saa tu, kila tembele yote sawa tu.
Chochote kitu. Yaani ajivunie kuwa na Mlala OG.
Ajivunie tu, ajivunie alizaa. Tamvuta mama machozi nikimjengea nyumba. Na kia muhimu sana tena sana. Nataka mnisaidie kuninunulia simu wale wote wanaonioji. Hata boss lady, sina simu. iPhone.
iPhone Pro Max. Namba ngapi hapo unahitaji?
Kama itakuwa namba ngapi kwa sasa ni wewe mwenyewe. Jua mtu akumuzia kitu unakuja kumpa kama vile zawadi.
Zawadi, yani atakachojisikia tu kupatia aje kuletea.
Ehe, kitu simu tu, yani ndo panaumia sana, jua nakosa simu. Ila nitamuomba Mungu atanisaidia.
Utapata simu.
Nitapata simu. Au sio mwanangu, hapa ni kempo.
Hapa ni kempo.
Hapa ni kempo. Mshamba elewi.
Nakubali sana kabisa.
Nataka nimuzie tu mama gari, nataka nimjengee mama nyumba da, nataka nimjengee mama nyumba Kongo.
Yaani kila sehemu utakuwa
Yaani mama nimjengee kwa ajili ya mwanake Mlala OG, usiogope popote pale niite bro. Hapa ni wapi bro? Hapa ni kempo bro. Yaani usiogope, hapa ni kempo. Niite tu.
Nakubali sana hizo, hiyo hapo ni good kabisa. Utakuwa umetisha na ningeomba utoe maneno fulani aidha kuwashauri kitu fulani wanawake hapa kempo.
Mimi sitaki wanawake hapa kote kempo, mimi nawapenda. Sionagi mdogo mkubwa wote rafiki yangu. Yaani wote nawapenda. Sitaki mtu akuniongea vibaya akiona posti yangu, lakini aniongelee tu vizuri. Jua mimi sio wa kwanza. Yaani naambiwaga kila siku bro, hapa ni kempo mdogo wangu. Yaani usiogope popote pale.
Akuite tu.
Yaani ite tu mshamba leo hapa kempo. Nataka nimwoshe mama machozi, nimnunulie gari, nimjengee mamangu nyumba, nimwemelee mamangu. Hajitape na Mlala OG. Mama alizala, alikuwa bado hajazaa.
Ah, mbona umepiga nyingi kabisa.
Mama alikuwa bado hajazaa.
Hivi ndo kazaa sasa.
Yaani hivi ndo kazaa, jua nitamvuta mamangu machozi kwa ajili yangu, kwa ajili ya mwanake. Mama nitamvuta machozi, nitamwambia mama, nilikuwa bila baba nikaika naloboti bwanshika naine nimutaka ninkenge tata nimchole mbikeke vyake ine shataka manga ine hata watu waniongele, nataka nimvute mama machozi tu.
Au sio? Eh bwana.
Nikimjengea mama nyumba nitamvuta machozi. Mungu anisaidie nitoboe, hata wanadamu waongee, wataniongea na usiku watalala. Jua nilisha nivisha tanifanya nini bro? Najua hapa ni kempo bro, hapa ni kempo.
Umetisha sana. Eh bwana, Mlala OG kasema hivi anataka mjengee mama yake nyumba. Amjengee mother nyumba, mnunulie gari, yaani amfanyie vitu vingi. Ya kama itakuwa ni ndagaa, tembele nini, maisha yaende, ajivunie kwamba mama amefanyaje? Mama amezaa akiwa na Mlala OG. Alafu wanawake wa kempo jamani, acheni kumzungumzia vibaya. Mlala OG hataki ushauri, yani mambo mengi ushaushau sana nini, mambo kama hayo hayataki kabisa. Is not good for he, for shina. Yani hapo utakuwa umebadi sana, umemkosea pakubwa sana. Kwa hiyo cha msingi muongelee vizuri bana, muongelee vizuri na uweze kumpatia like zake na kumsupport pia vile vile. Kasema anahitaji iPhone Pro Max. Kwa yote mwenye nia nzuri na yeye amletee Pro Max dada yetu azidi kutamba mitandaoni kama Mlala OG Mrs Poppy. Yeah, so vile tungependa kujua pia aidha tungependa kufahamu kitu kimoja kwa wale ambao wanakuita wewe ni malaya, Mlala OG. Hilo swala kwako yani unalionaje kiupande wako?
Mimi jamani, nilisemwa mengi toka tumboni la mama, hapa siumii hata akinita malaya yote shega mdogo wangu. Sasa hivi siogopi, jua najua hapa ni kempo mdogo wangu. Jua napenda nimsaidie mama yangu, basi nimvute mama machozi.
Ah bwana, nakubali sana hapo ni unyama. Eh bwana, nikikuangalia ni kama una kipaji cha kuimba hivi. Kwa nini usielekee kwenye mziki?
Tapima kwanza, nitaangalia mtu wa kuniuzia simu. Ndio nitaangalia Ah, yani ndio kila kitu kinaendelea.
Simu ndo kila kitu kinaendelea.
Jua ni kipaji cha moto, yani usiogope.
Akuite tu asiogope.
Anita asiogope tu.
Aisee, Mlala OG hapa na kipaji cha kuimba jamani, tumsupport. Naona hapa anashusha mistari. Yaani akitaka kuongea neno lazima kuingia na kavina fulani pale. Kwa tumsupport sister yetu hapa. Au sio?
Ndio hivyo.
Au basi. Eh bwana, neno mwisho la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi nataka washabiki wote wa hapa Kempo Nyarugusu wasiniongelee mabaya. Je, mimi ni mwanadamu, nilisemwa mengi toka tumboni la mama. Yaani mwanadamu akinisema naona kama ni adui yangu. Mbona wengi walisema mengi kwangu, wanataka niona mbaya kwa nini? Mbona dogo Zuu walimwita malaya, kwa leo wamemvuta mama machozi. Mimi nataka nimvute mama yangu machozi. Sitaki mama aumie juu najua mama amezaa Mlala OG alikuwa bado hajazaa.
Au
Mbona Dogo Zuu alitolewa zawadi paka na Nyagomeni, Nyagomeni alimuoa. Mimi kama nani nisimvute mama machozi paka nishike shela ya Dogo Zuu? Nataka Mungu anibariki, Mungu anilinde. Hapa ni kempo, wasiogope. Wanafiki wote, mimi sitaki unafiki.
Hautaki unafiki.
Sitaki kabisa bro.
Potelea mbali.
Yani potelea mbali mnafiki mbele ya sura yangu mimi simtaki.
Taki unampaka matope usoni.
Yani mpaka matope.